Tunawasalimu wapendwa katika Bwana mahali popote mlipo. Kwa majina nimeitwa mtumishi wa Mungu APOTRE PAUL FILS Numbi Ngoy, ambaye mtumishi anatumika chini ya mafuta ya kiongozi Eveke Bishop Nkulu Ngoy Elisha, ambaye anapatikana mjini Congo DRC Uvira, na kanisa ambalo linalokusanyika ni kanisa ni la Peniel de Pentecote EPPCO en sigle kwa ufupi. Na mada mafupi ambayo nataka kukuletea, mada yanasema kwamba kujua mahali unapokaa na mahali hapo ni kiti cha shetani. Kujua mahali unapokaa na mahali hapo ni mahali pa shetani. Tunasoma kitabu cha Ufunuo sura 2:12. Biblia anasema hivi: na kwa malaika ya kanisa la Pergamo andika maneno haya, anasema yeye aliye na upanga mkali ngambo zote mbili. Ninajua mahali unapokaa, ndipo pale ni kiti cha shetani, nawe unashika sana jina langu, wala hukukana imani yangu hata katika siku ya Antipa mtumishi wangu mwaminifu, aliyeuawa kati yenu, pahali shetani anapokaa. Mada yetu inasema kwamba napajua mahali unapokaa napo ni kiti cha shetani. Kujua kuna tofauti ya kumwelewa ama kumfamia na kujua. Kufamia ni kumtambua mtu gisi alivyo, sura yake, anavaa vije, anaenda je, anatembea je. Lakini kujua ni vigumu kumjua mtu kwa ndani. Oro Yesu anamwambia Yohane katika kisanga cha Patmosi. Maana Yohane ameandikia makanisa saba ambayo ilikuwa inapatikana kwenye Asia. Na miongoni mwa kanisa ambayo ameandikia amo ni la Pergamo. Na katika kanisa la Pergamo anaandikia malaika wa kanisa lile. Anasema kwamba ninapajua mahali unapokaa na mahali hapo ni kiti cha shetani. Unajua Mungu anamjua mtu tofauti na gisi tunamjua. Oro mtu anakuwa na sura mbili. Anakuwa na sura ya nje na sura ya ndani. Sura ya nje ndio watu wanamuelewa. Unajua watu wanaweza kusema huyu mtu ni mzuri, huyu mtu ni mwema, lakini hawajui sura yake ya ndani. Na kuna watu wanajifanya Wakristo, wanajifanya watumishi, wanajifanya wapotre wa manabii, lakini ukiangalia kwa ndani hakuna profeti wote kwa ndani. Unakuta kwamba ni wafarseri na wavantirie tu ambao wanafichama ndani ya maneno ya Mungu. Oro Yesu akamwambia Yohani aandike kanisa la Pergamo, akasema napajua mahali. Maana Yesu alielewa mahali ambayo kanisa ilikuwa haikuwa mahali kawaida, maana ilikuwa ni ngome za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mahali ulipo wewe, inawezekana unafikiria kwamba niko tu sawa, lakini Mungu anajua mahali unapokaa. Unakaa mahali gani? Unazungurukwa na watu wa namna gani? Unazungurukwa na watu wenye kuwa na tabia namna gani? Maana kuna watu wengine wanaonekana ni wema, kumbe ndani yao ni mashetani, kumbe ndani yao ni wachawi, na asili yao ni kusumbua wengine, ni kuwatesa wengine. Hawataki wengine kufanyikiwa, hawataki wengine kuendelea mbele. Wao wanataka wengine kuwarudisha nyuma, kuwatia chini ya ulinzi wao. Lakini Yesu anakuja na neno moja kukusaidia, kukutoa mahali ulipo katika shida, ili akuweke nafasi nyingine. Neno kujua ni neno nzito. Unasikia mtu anambia mimi namjua, mwingine anamshuhudia mimi namjua. Ukimuuliza unamjua huyu mtu vema, unamjua hivi na hivi, haumjui mtu. Maana hata ndani ya manyumba kuna watu wanajifanya wema, kuna watu wanajifanya wazuri, kuna watu wanajifanya watakatifu, kumbe ni wapagani, kumbe ni watu wabaya. Jaribu, acha nikupe mfano mmoja. Ukitaka kumuelewa mtu, jaribu kumkopesha pesa, kisha upitisha siku ende wakati atakapokuja kukudai, hapo utamuelewa huyo mtu yukoje. Lakini nataka nikuambie mtoto wa Mungu, usitake watu wakujue kwa sababu unaonekana kusura mpole. Kama utaonekana kusura mpole na ndani ya moyo wako uwe mpole.
Kama matendo yako itaonekana kwa nje mazuri, inabidi na ndani ionekane. Oro kanisa hili lilijengwa mahali ambapo palikuwa pazito, mahali ambapo ngome za shetani zilikuwa, yaani lilikuwa na vita. Na kanisa siyo jengo, kanisa ni wewe, kanisa ni ndugu, kanisa ni jirani, kanisa ni yule. Ninaamini kwamba mahali ulipo kunakuwa vita, uko kwenye vita, uko kwenye mateso siku na mchana, lakini Yesu anakuja kusaidia, maana Yesu anajua, anajua wakati unalala nini iko nafanyika usiku na mchana, mahali unapotembea nini ambayo iko nafanyika juu yako. Yesu anajua. Usifikirie kwamba Yesu ajue, yuko anajua vyote vyenye uko napitia. Yesu yuko anajua mashida, matatizo, balaa, mikosi ambayo nakutana nayo, Yesu anaijua. Tulia tu, endelea kumwamini, endelea kusimama katika msimamo wa neno la Mungu. Usirudie nyuma, usiende kushoto wala kuume, vumilia. Yesu akamwambia Yohana, waambie kwamba ninajua kwamba kuna wengine ambao wanashika mafundisho ya Balaamu ambaye aliwadanganya wengine kula nyama zilizotolewa katika sanamu. Anawaambia inabidi wabakie waaminifu. Inawezekana shida, inawezekana matatizo, inawezekana magonjwa inakusumbua mpaka unakosa imani, uaminifu unakosa ndani yako, maujumbe mbalimbali, mabadiliko haikuja. Unapewa maneno ya tumaini, umetabiriwa mambo mengi, lakini mpaka pale mambo yabadilika katika maisha yako, inatuma navunjika moyo, inatuma narudia nyuma. Lakini Mungu, usivunjike moyo, usirudie nyuma. Yesu anajua mahali uko, anajua shida zako, kila vipindi uko napitia anajua, kila matatizo uko napitia anajua, kila balama uko nakutana nayo anajua, kila vita inayokuja mchana usiku, Yesu anaijua. Bakia mwaminifu, bakia katika imani, bakia tu kwenye msimamo wa neno la Mungu, usikate tamaa. Eko pale kukusaidia, eko pale kukufariji, eko pale kukutia moyo, eko pale kukuinua na uonekane katika wengine. Yeye ndio anawatoaka watu katika mavumbi, yeye ndio anawafanyaka watu waliodharauliwa sana na kuwatia nafasi zingine. Amini kwamba Mungu anaweza, amini tu kwamba Mungu anaweza, na naamini kwamba atafanya kama kufuatana na hitaji lako. Inabidi kutulia chini. Usiseme kwamba si ndio tulikuja kusindikiza wengine. Oh, mbona Mungu hatujui labda? Kwa nini anakaa kimya? Hapana. Mungu anajua. Inabidi kutulia tu na utaona muujiza wa Mungu. Mungu atubariki. Amen.